Kuna mtu ameuliza kama dhamana ni mishahara yote ya dada inapita kituoni kwetu, inapita ofisini au ni sehemu ya mshahara wake? Ni sehemu ya mshahara wake. Okay, sio mishahara yote inapita kituoni. Kuna kiwango cha gharama ambacho tumekiweka kwamba hicho ndio dada kulingana na daraja la dada. Viwango pia vinatofautiana kulingana na daraja. Kwa hiyo kuna kiwango cha traditional, smart na professional ambacho atakiweka kama dhamana. Akimaliza mkataba wake hela yake anaipata. Yani hiyo ndio, that is the good thing. Maana unless kama unakuja kwa nia ya kutaka kufanya ujanja ujanja ndio unaanza kupiga mahesabu, lakini kama una maono, una malengo, na kama ambavyo mnakuwaga mnajinadi vizuri tu natafuta milioni 7 kama huyo Helen huyo aliotoroka, Eti anatafuta milioni 7. Sasa mtu anayetafuta milioni 7 na yeye pale amesoma nursing, ambayo nursing hapo ni hao wanaokujaga hivyo ni wale wanaojiona ni smart dada, sababu ana kadiploma kake, anaona mimi ni smart dada, kwa hiyo nitakuwa nalipwa 300,000. Kwa kashapiga hesabu 300,000 tatu kwa mwaka anatengeneza shilingi ngapi? 3,600,000 kwa mwaka. Sisi dhamana yetu kwa dada smart ni 450,000 nani gharama yake, yani hela ambayo anatakiwa aweke ofisini kwetu. Kwa hiyo kama mtu anajua kwa mwaka nitatengeneza 3,600,000, hivi kweli huyo mtu kama ana lengo anatafuta kweli hizo milioni 7 alizosema, au hata kama tu unatafuta hiyo 3,600,000 ambayo ni ya mwaka mmoja, utashindwa kuweka 450,000 kama dhamana, hela ambayo unasema natafuta mtaji? Ina maana ukimaliza mwaka wewe unataka uwe na hela. Sasa hiyo hela si sehemu itakuwa ni iko ofisini kwetu, sehemu ya hela yako. Kuna shida gani? Haya, dada ambaye yeye yuko traditional kwa mwaka anatengeneza 1,800,000 kwa mwaka, kwa sababu analipwa 150,000. Huyu dada anatakiwa aweke 350,000 tu ofisini kwetu kwa ajili ya dhamana, ashike huo mkataba wake, aishikilie mkataba wake. Kama ana mpango wa kutengeneza 1,800,000, atashindwa kuweka 350,000 eh? Ah, huyo mtu ambaye hana malengo kiwango hicho wala hatumuhitaji humu ndani. Haya, professional ambaye analipwa 500,000, akimaliza mwaka atakuwa ametengeneza milioni 6. Kwetu hapa anatakiwa aweke 750,000. Atashindwa kutoka milioni 6 ambayo anatarajia kuitengeneza kwa mwaka kuweka 750,000 ambayo akimaliza mwaka atakuja kuichukua hela yake na yenyewe itamshinda. Jamani, ni kwa mtu tu ambaye ana utapeli na ujanja ujanja, ambaye hana malengo. Hilo ni la kwanza. Picha linaanza kwanza. Sisi hapa Wadada Center pia watu ambao wana malengo, mimi sitaki kudili nao kwa sababu mimi nataka kutengeneza ma CEO. Ili uwe CEO lazima uingie kwenye hizi kazi kama daraja, unatafuta mtaji, na kama unatafuta mtaji, huo mtaji huwezi kushindwa kuweka sehemu kiasi. Tena watu ambao wao ndio wanakutafutia hiyo kazi na wanachotaka ni assurance ya wewe kumaliza mkataba ili uweze kuacha brand yao ikiwa safi, kwa sababu lengo ni hilo tu. Mambo ya kuchafuliana brand, sisi tunakuchukua, tunakutrain, tunamwaminisha bosi wako huyu mtu ni smart, huyu ni professional, huyu dada ndio ni traditional. Hata kama ni traditional, traditional wetu ni traditional mwenye awareness, ni traditional ambaye amepata maarifa, amepata uelewa fulani. Hawezi kuwa sawa na dada wa traditional mtaani loko hao wa huko mtaani eh? Sasa hiyo brand tunayo ambayo unaichukua, bosi anakuamini, anakubali kulipa mahela yake mengi kwenye kituo hiki eh? Maana ili muweze kuja hapa tuweze kuwa host na nini ni gharama. Gharama zinatoka wapi? Kwa mabosi waliotuamini kutokana na thamani wanayoisikia tunaitoa. Sasa wewe badala uungane na sisi kutoa ile thamani, unataka kwenda kutuharibia. Wewe ni mtu wewe, una akili timamu wewe eh? Ni mtu kweli ambaye unataka mafanikio kwenye maisha yako? Kama unaweza tu ukaharibu kitu cha mtu ambacho ni kizuri kinawasaidia, lakini wewe unataka kukichafua chafua kwa sababu hujali, kwa sababu sio cha kwako. Na wanda Mungu akasema unachotaka kutendewa mtendee mwenzako, mnavyotaka kupewa na nyinyi wapeni watu, kwa sababu nyinyi mnakuwa wabinafsi, wabinafsi, mnajiangalia nyinyi, hamwangalii taasisi ya mtu katoka nayo wapi, kaanzia wapi, kaijengaje, kahangaikaje mpaka kafika hapo. Uangalie hata yule bosi wako ambaye amekuchukua, amelipa gharama kiasi gani, kaingia makosti makubwa, ili angalau awe na amani ya moyo anapoenda kazini, ajue kabisa nina mtu wa uhakika, nimetoa kwenye vyanzo, nimetoa kwenye chanzo cha uhakika. Huyu mtu anajielewa, ameshapata mafunzo, ameshapata maelekezo. Hata kama kuna kuondoka, lakini kuna utaratibu, maana mnasoma mikataba yetu, mnajua kabisa nikitaka kuondoka natoa notice, natoa taarifa, nasubiria, naondoka vizuri. Na wale wanakuwa wameandaa mtu mwingine. Ni mpe mtu amani, usilete ma distraction, ma ushetani ushetani tu yani kwenye maisha ya watu. Matokeo yake ni ndio hivyo, na nyie mnakuwa ni watu tu wa kuhangaika na dunia. Okay, kwa hiyo Dhamana sio mishahara yote. Kwa hiyo dhamana hatuchukui mishahara yote ya wadada, tunachukua amount. Kuna amount ya traditional, smart na professional, na hiyo amount ukilinganisha na hela anayotengeneza kwa mwaka ni ndogo sana, na kwa mtu ambaye kweli ana malengo hawezi kushindwa kuiweka hiyo dhamana. Lakini pia ikitokea ni mtu ambaye amepata dharura katikati ya mwaka hakumaliza, mtu yoyote mwenye nia nzuri hawezi kuona shida hiyo hela ikatumika kumwandaa dada mwingine kwa ajili ya kumpeleka kwa bosi wake, kwa sababu anajua ndani yake Mungu anamshuhudia kweli amepata dharura, nia ya kuendelea na hiyo kazi alikuwa nayo, lakini kuna dharura imejitokeza, na kwa sababu ni mtu safi, mwenye moyo safi, mwenye nia njema, yuko radhi kuondoka na kusamehe na kusacrifice hiyo dhamana yake, mtu mwingine aandaliwe aende pale, huyo mtu atabarikiwa. Na wapo wadada ambao wamesacrifice dhamana zao kutokana na changamoto walizozipata, lakini kuna wengine wanakuwaga tu ni mashetani ambao yani yeye anataka akutumieni, yani wale watu wa binafsi ambao ni wachoyo, anataka akutumie, yani akutumie akukaushe damu, akukaushe damu, yani aje ale alale afanyeje, mumtreni mfanyeje, hachangii hata sumni wako. Hao ndio wanaosumbuliwa na hiyo kitu inaitwa dhamana. Lakini kwa mtu anayejua maisha ni gharama, anajua kabisa kwamba pale sio kwa babangu na mamangu, zile ni hela. Lile jengo halikuota kama uyoga, hata uyoga unaoteshwa. Jengo hili halijaota tu, hili jengo linahudumiwa, jengo linalipiwa, wafanyakazi wanalipiwa, vyakula tunanunua. Ushaokota vyakula barabarani, ukaenda tu njiani, hata kama ni makande tumekula hapa na maharage na nini, ushaenda barabarani ukayakuta? Hakuna. Kwa ni gharama ambazo watu wanaingia. Lazima na wewe uwe ni binadamu mwenye utu, mwenye kuwaza kwamba jamani, kuna kosti zinaingiwa hapa. Kwa hiyo nifanye kazi kwa utaratibu ambao nimeukuta ili niweze kufaidika na mradi huu, kwa sababu mtu ambaye anafuata taratibu zetu hadaiwi hata sumni, na kazi anapata na mtaji anapata. Lakini wewe ukitaka kuleta habari zako za kuleta, basi tulia, kaa kwa kutulia, fata utaratibu, utaondoka kwenye mradi wetu, lakini kwa utaratibu uliowekwa ambao ndio huo, dhamana yako hutapata. Lakini pia unatakiwa utoe notice ili tumwandalie bosi wako dada mwingine ambaye atakuja. Hakuna ugomvi, hakuna, sio vita. Yaani wadada wakishageuzaga akili zao kwamba sio wanataka kuondoka, basi wanageuza vita. Why? Hakuna haja ya vita. Tengeneza mazingira. Binadamu ndio hao hao, kuna leo na kesho. Bosi wako huyo huyo unayemkimbia leo, huwezi jua utamhitaji wapi. Saa nyingine Mungu anatukutanisha na hawa ndio madaraja yetu wa kutuvusha. Kuna watu wamebarikiwa, kuna watu wamepiga hatua kwa sababu ya mabosi wao waliofanya kazi kwao. Kituo chetu cha Wadada Center, kuna huwezi jua kesho na kesho kutwa, kuna wadada wanaenda wanarudi, eh? Lakini ukiagana na mtu vizuri, ukatengeneza mazingira mazuri, unakuwa huoni aibu kurudi. Na wengine wanatapatapa huko wanatamani kurudi, lakini kwa sababu waliondoka na vimbwanga na visa na nini, sasa hivi wanatamani kurudi, hawajui waanzeje. Anyway, kwa hiyo jamani, hiyo dhamana sio atupokee mishahara yote ya wadada, ni sehemu ya mshahara wako ndio unauweka, na kama kweli una malengo huwezi kuona shida kuweka. Lakini kama pia una hofu ya Mungu, unajua kabisa hata kama nikipata dharura huko katikati, it's okay, wao watamwandaa dada mwingine kwa kutumia hiyo gharama ya dhamana yako, dada mwingine ataenda, ambayo imetokea. Wako wadada wala hawa complain, wanapata dharura, wanaacha dhamana zao, tena wanaondoka vizuri, na tunawaandalia mabosi wa dada wengine, wanaenda, maisha yanaendelea. Kule alipo lazima abarikiwe na lazima awe na peace of mind. Lakini kuna hii mingine hii sijui niiteje, kazi kutoroka, eh? Kazi kwenye utaratibu ambao uliingia mwenyewe bila kulazimishwa. Nini? Kwani ulilazimishwa? Mkataba wetu kila kitu unajieleza, kila kitu ulikisoma na bado ukakubali kuingia kwamba naingia kwenye huu mfumo. Sasa kwa nini baadaye uanze kurukaruka na kuanza kukimbia kimbia na kuanza kutoroka na nini? Maana utasema natoroka kwa sababu kuna hizo gharama. Yes, ulisoma mkataba ukaingia ukakubali kusaini. Kwa hiyo lazima ufate. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo. I hope wewe ambaye umesema hujaelewa kuhusu taratibu ya dhamana, je, ni hela zote zinalipwa kituoni au ni sehemu, utakuwa umeelewa. Na wengine wote ambao wana mpango aidha wakuja huku wajue kabisa, kwa sababu ninachokitaka mtu aje hapa akijua, hakuna tunachoficha, hakuna tunachoficha. Yaani nasema hivi nichuje kabisa, wababaifu wakae huko wasije hapa, wale ambao ni mashujaa, ni masuperwoman, ni majasiri wa maisha ndio waje hapa, kwa sababu ni kwa namna hiyo tu unaweza kutoboa. Otherwise ukileta kona kona, ujanja ujanja, ufiki.